Kwenye semina yangu ambayo nilikuwa nafanya wiki hii na hao mama fulani wakaniuliza maswali magumu kidogo. Baba, kwa nini mimi siolewi? Mtu mwanamke mmoja akajiuliza, akaniuliza swali. Hivi baba, kwani ukiniangalia mimi na kasoro gani? Kwa nini siolewi? Kwa nini kila mahusiano nayoanzisha hayaendi vizuri? Kwani mimi unavyoona na kasoro gani? Au Mungu mimi ana mtoto mmoja? Au Mungu alikusudia mimi nizae tu mtoto wangu mmoja afu ndio ishie tu hapa? Kwani mimi na kasoro na watu wengine? Nikamwambia hauna kasoro yoyote, ila kuna vitu lazima ufahamu. Nikaanza kumfundisha na wewe utafaidika. Ngoja nikusaidie na wewe. Mungu ameshatuandalia mfumo wa maisha kwa mwanadamu kupita. Kila mtu Mungu alimwandalia mfumo wake wa maisha. Kwa mfano, pengine Mungu aliniandalia mimi Dennis nikutane na mke wangu chuo kikuu, au Mungu alikuandalia wewe ukutane na mume wako chuo kikuu, alafu kwa uzembe wako wewe mwenyewe ukaishia form 2, kwa uzembe wako wewe mwenyewe ukaishia form 4 kufaulu. Mungu alikuwa ameandaa mume wako mkutane wapi? Chuo kikuu. Wewe kwa uzembe wako ukaishia wapi? Form 4. Haya, usipoolewa miaka yako yote utamlaumu Mungu? Mungu alikusudia hili ndio eneo ambalo mkutane muoane, ndio eneo hili, si ndio? Hapa wewe kwa uzembe wako mwenyewe ukaishia hapa, alafu mwenzako ameshafika pale, wewe hujafika. Kwa hiyo ukikaa miaka yote bila kuolewa utasema Mungu hataki uolewe. Nani mwenye makosa? Ni wewe. Kwa nini? Eneo la kukutania ambalo Mungu alikuwa ametaka mkutane, haujakutana na mwenzako, hujafika. Nimetumia mfano wa shule. Tuende kwenye mambo ya kiroho. Mungu amekusudia level yako ya kiroho, ukifika level hii ndio ukutane na mwenza wako, ndio mwanze maisha, uolewe. Mungu amekufundisha kila mbinu ili ukue ufike level hii. Fanya hiki, fanya hiki. Unasikiliza, unapuuza. Unasikiliza, unapuuza. Unasikiliza, unapuuza. Haya, level hii mwenzako ameshafika tayari. Anakuangalia wewe sasa. Natafuta mchumba, natafuta mchumba. Kila kiangalia kwenye level hii haupo, wewe uko huko chini. Anakuja kabisa nakuchumbia. Dada, habari yako? Salama. Nakupenda, nakupenda pia. Mnaanza mahusiano. Kumbuka yeye Mungu alivyokusudia mkutane level hii hapa, si ndio? Sasa anakuja na kaa na wewe, anagundua wewe level yako bado iko hapa chini. Kwa muda ambao mmekutana, juhudi ambazo ungetakiwa uzifanye zingetakiwa zikuweke kwenye hii level. Alafu level yako iko hapa chini. Yule mwanamume akikuacha akiondoka, utasema Mungu hakupendi? Maana shida ni nani? Ni wewe, hujakaa kwenye level ambayo Mungu anataka. Kwa hiyo kwenye maisha yetu Mungu ametukusudia kila mtu kukutana na baraka yake sehemu fulani. Kuna point ya kukutania. Hiki kitu usisahau. Kwa hiyo kwenye kila maisha ya mwanadamu kuna point ambayo Mungu amekusudia mwanadamu akutane na baraka yake. Usipofika kwenye eneo la kukutania na hiyo baraka yako, ukashindwa kupokea baraka, usimlaumu Mungu. Shida sio Mungu, shida ni nani? Kwenye Isaya Mungu anasema, nalikuja hapakuwa na mtu, naliita hakuna aliyeitika. Sasa utajiuliza, Mungu ulikuja saa ngapi? Kumbe kuna eneo ambalo Mungu alikusudia wewe uwepo, ila kwa uzembe wako wewe ukakosekana. Kwa mfano, labda Mungu amekusudia Jumapili ya leo ndo aje azungumze na wewe somo ambalo linabadilisha maisha yako, kwa kulisikiliza ukalifanyie kazi. Umefika kanisani, safi. Neno limefundishwa, safi. Wewe likaingia huku likatokea huku. Mungu yeye anaamini kwa somo hili na kubariki. Ukienda kulifanyia kazi na kubariki. Wewe ukasikiliza ukaenda ukalala, ukapuuza ukaenda ukalala. Usibarikiwe utasema Mungu hakubariki? Hapana. Naomba uelewe kitu. Mungu ametukusudia kila mtu kukutana na baraka yake kwenye level fulani, kwenye eneo fulani. Kwa hiyo ukikosekana kwenye hilo eneo wewe, baraka itakupita, na shida sio Mungu. Kwa baada ya kujibu dada hivi kwamba huolewi kwa sababu pengine, sasa majibu ni mengi, pengine kuna eneo ambalo Mungu alikusudia kukutana na mwenzio, hilo eneo hujawahi kufika kwa uzembe wako binafsi. Kama ni mambo ya shuleni, pengine Mungu alikusudia mkutane form 4 au chuo kikuu, hukufika kwa uzembe wako. Wazazi walikulipia ada, ndio. Ulisoma, ndio. Ulishia wapi? Form 4, ulifeli. Sasa kosa sio la Mungu, kosa la kwako wewe mwenyewe. Akaniuliza, kwa hiyo nabii, hakuna namna tena naweza nikaolewa sasa. Tuchukulie sasa Mungu labda amekusudia mimi nikutane na mtu wangu shuleni, mfano mimi nikaishia form 4, ndio usiolewi. Nikamwambia no, Mungu ni Mungu wa rehema, ana nafasi ya pili. Nafasi ya pili ni ipi? Ile ya kwanza ilikuwa ni ya kila mtu. Hii ya pili, ili ya kujibu sasa wewe, ni lazima uzishike amri zake, uziishi amri zake, alafu kwa rehema zake ndio akupe baraka ambayo hii sasa sio kama ile ya mwanzo. Hii ni special kwa sababu hii ni kwa wale wamchao. Kwa hata kama atakupa ni ndoa itakuwa ni bora kuliko ile ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya kila mtu. Kwa sababu swala la ndoa sio swala la dini, ni swala la kila mtu. Hujawahi kusikia mtu anasema hivi, yule dada amenzidi nini? Mbona mimi kama ni uzuri nimemzidi. Kama ni hii shape mashallah, lakini mbona ameolewa mimi sijaolewa? Mimi nishawahi kuangalia watu wanaolewa huko mtandaoni, afu nikaangalia na mabinti zangu kanisani. Nikasema mbona mabinti zangu wamewazidi mbali hawa? Kwa nini wanaolewa? Nikagundua wenzao waliishi kwenye, walifika kwenye ile target ambayo Mungu alikusudia.
Unashangaa mtu anakuambia hivi, nikiwa naenda kwenye kuchukua mzigo wangu Kariakoo, nikakutana na huyu kaka naye anaenda kuchukua mzigo wake. Hebu niambie, sisi nafanya biashara wangeonana? Wasingeonana. Mimi mke wangu tumekutana kwenye mambo ya huduma. Imagine sisi tulikuwa kwenye huduma. Sasa nikutana naye. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuna maeneo ambayo Mungu anataka tukutane na baraka zetu, ila sisi ni wavivu. Hebu waza, Mungu anakuambia hivi, ingia kwenye maombi. Haujai kuamka siku tu asubuhi na msukumo wa kufunga. Unasikia kabisa msukumo wa kufunga, haijai kutokea. Unaamka tu asubuhi unasikia msukumo wa kufunga, unasikia kabisa msukumo wa kufunga, unasema ah, nitafunga kesho. Umeshapoteza point. Kumbe Mungu alikuwa anataka ufunge, atakupa cha kuombea. Ghafla unamaliza tu maombi, muujiza wako huu hapa. Wewe ukasemaje? Nitafunga kesho. Umepishana na muujiza wako. Kwa kwenye maisha ya mwanadamu kila mtu ana point yake ya kukutana na baraka yake. Ila uzembe wetu sisi ndio unatufanya tusikutane na nini? Na baraka zetu. Lakini nataka ujiulize maswali. Maisha yako unavyoyaona wewe yanaenda mbele, yanarudi nyuma? Nipige tu picha ujiulize maswali. Hivi maisha yangu yanaenda mbele au yanarudi nyuma, yako pale pale? Hivi jiulize tu kwamba kwa mfano unashangaa mtu anasema hivi, mwaka 2004 nilikuwa nalipa nyumba labda nalipia vyumba viwili 100,000 kwa mwezi. Leo hii nalipa chumba kimoja 60,000. Haya, umepanda umeshuka. Mwaka fulani nilikuwa mtu wa kuvaa nguo mpya kila mwezi, nanunua nguo mpya kama ni moja kila mwezi. Sasa hivi tukiuliza mara mwisho ni nini kwenda dukani kutafuta nguo mpya, utaniambia mtumishi, Pasaka ni Pasaka. Haya, unapiga hatua? Hapana. Hapana. Maisha yako hayatachukua hatua yoyote kama hujajiuliza swali gani? Kwa nini niko